Miwechi longi. Sawa bechite jiji ya iye to na menge menge ya molo ishikwa na utu mambaka. Kweli bechuto alama na hizo hizo nusenge ashi mwana wa iye. Lakini badala ya hizo hizo yama. Ebe tashi emula malungi mboka ya iye ite mwenyekijiji wa iye. Na kiwaza beche jiji ya iye ebe tukwa na taratibu. Chechukutumia awo to mto anawa. Ejiji ya iye ikwanda ya ole olya onose mwalo watu sangana. Lakini tata tumi abibi changana na utaratibu wao nene tosha tushika. Ejiji ya iye abe tukwanda nyumba yo yana woto mto. Lakini basi vipengele bechite jiji ya iye tata tumi abibi changana naye ashishe lengele lengo la kiye. Miwechi kwa hiyo mango mo eke obe o eke. Ui ane alio eke lombaka lusuku lobe lui yama menu ese. Wa abe no nere yangene na lobe lulu abe na enyeme. Bine tatwiki kama shimula mejiji beni bechu watu ba iye. Tatwiki kama shililembo bene kitashituile tueko tushipupike basi muni izu izo awa na maiti ya choilwa no motumie. Na eto mama mona mwalo wose wa iye ole ano ichuzuri alombaka no mwana twala manaki byangene tatushitake na osayoselya. Kwa hiyo benu mango macho malembo soyosa muna shiti mboka ya iye eta ee. Obana na lulwa hizo hizo. Eya tuma bechu twa ochwa iyanda vitu vyo olya onose mwalole ano. Beno miwechi longi.
Miweche, nafikiri mmesikia kama ongea, na tushukuru kijiji kwa haya ambao wameyaongelea. Kwa kweli hizo hizo alikaa humo sana pamoja na familia yake, na hapo ambao mzoga wako unatokea ni kwa mama yake ambao aliondoka hapa kwenda Ulaya. Kwa hiyo waliishi mwicho kijiji bila tatizo, na ndio maana tumeona kwamba tena tumrudishe hapa kwenye mama yake alikaa, na mama mpaka sasa hivi anaacha familia yake hapo.
Ndugu, subiri, nipo msibani, subiri kwa nipo msibani, nitakupigia. Nitakupigia, nipo msibani, nitakupigia.
Kwa hiyo tusiponde muda sana, tunataka tusome utaratibu wa picha, na tukishamaliza utaratibu wa picha, huyu kiongozi the village mwanamme atakuwa na la kuongea. Akishamaliza tu tunaelekea malaloni.
Picha ya kwanza ni ya familia ya marehemu.
Familia ya marehemu ije ipigwe picha. Familia, watu wa familia Bashilambo. Bashilambo, sogeeni ipigwe picha.
Wajomba mtu, wajomba mtu,
Wajomba mtu sogeeni.
watoto wa kike, bana ba machi, bana ba machi.
Watoto wa kike, muda unaenda, sogeeni watoto wa kike.
Bashingendo, bashingendo. Bashingendo.
Endo abuchuma.
Watoto wa marehemu. Watoto wa marehemu.
Pale kule. Itanange batu baba bamwe.
Marafiki wa marehemu.
Marafiki.
Marafiki wa marehemu.
Marafiki wa hizo hizo, marafiki wa marehemu. Kama wengine.
Kijiji, kijiji.
Watu wa kijiji.
Kijiji, kijiji cha iye.
Kijiji cha Ihe, tuokoe muda.
Njoni. Njoni, njoni mkono.
Watoto wa marehemu ndo hawa pamoja na babu yao. Njoni tu, sogeni, sogeni kama wengine wakawa wanakuja. Haya, tunaalika the village aje aongee mawili matatu muda. Piga picha. Karibu David.
Kweji Miomolonge, sisi tunatangaza
Tuna tangazo linahusiana na wanajamii wote wa kambi ya Nyarugusu. Tangazo letu linahusu kambi ya Nyarugusu wakimbizi, na linalenga haswa haswa akina mama zetu na mabinti zao. Serikali na vikao vya serikali kuhusiana na uongozi wa kambi walifanya matathmini zao na kubaini ya kwamba watoto wa kike wameharibika na imechangizwa na kina mama zao. Hili tunaliongea kiuongozi. Kwa sasa mabinti zetu mashuleni hawaendi, na wakienda wafiki, na wakifika waingie madarasani. Kwa hiyo basi kinachofanyika ni nini? Mtoto wa kike akipelekwa, akiibiwa, maana waolewi, wanaibiwa. Akiibiwa, mama yake anaenda kwao, yeye mama mzazi anaenda kwao alikozaliwa yeye mama, anapiga la mgambo kwao na mtoto aliyechukuliwa, kukusanya manguo, kukusanya vyombo, na watu wanaenda na kutoa zile sadaka. Uongozi umesema ya kwamba yale yametuharibia watoto. Kwa hiyo basi, akina mama zetu na mabinti zetu tunawaombeni sana, tunawaombeni sana. Hizi kambi ni za mapito, si kwamba utakaa ndani ya kambi milele. Watoto waende shule wakasome. Mama zetu, msikubaliane na yale maswala ya kupeleka mazawadi kwa mtoto aliyeibiwa. Mnaharibu watoto na linaleta msukumo kwa mtoto, hata kama ana miaka 13 anapata mwamko wa kusema kwamba na yeye atafanyaje, ataondoka ili apewe nini, vizawadi. Kwa hiyo basi, tafadhali, hili ni tangazo, tunaombeni sana kama viongozi, tunaombeni akina mama, tafadhalini sana, na serikali ya kambi iko mbioni kuangalia nini kichukuliwe. Nafikiri kuna maswala ya michiriko hapa kambini, tuwaweke wazi. Hili lilikataliwa, lakini tunavifanya sisi kama uongozi kwa kufumba macho, kwa sababu sisi ni watu ambao wapenda starehe sana. Lakini itafika sehemu ya sisi kuliachia kambi, italiachia serikali.
Cha kumalizia ni kwamba msiba huu tutamalizia siku ya Ijumaa. Kesho tutakuwepo hapa na kesho kutwa Ijumaa sasa tutakuwa wote hapa. Ijumaa ndo siku ya tano, mwingine luka siku ya tano. Kwa hiyo watu wote hiyo Ijumaa tafadhali sana njoni tuwe wote tena pamoja kwa kumaliza msiba wa huyu kijana rafiki ambao aliyetuacha. Asanteni sana. Kwa hiyo tunyooshe, sogeeni twende malaloni.
Tole mfeleki sawa.
Mabakombe mako.
Mashilambo bilaba.
Oya oya wabi. Ndio obukuete nina.
Aonga na wata.
Ili basi la dabwe. Omon, la vile me chama fete bino.
Ule ungete ete mabili. Sogea kule kwa upande wa kule
Panua miguu sasa.
Shika shika shika.
Umangikala huko.
Ingia mtu mmoja hapo.
Kia tayari.
Kuingia mtu
Opa miguu sasa.
Wewe sio sababu.
Opa miguu, pano miguu.
Lakini wengela oh lakini wengela.
Wote hapa nani? Wote hapa.
Za mwisho tobana baba labwe.
Toleo toleo.
Nene twanji.
Serikali devile mpishe.
Bangi baru.